Yeza.
Niaje niaje wadau manze, karibuni sana tena kwa Roroa Podcast. Turoroe pamoja manze kwa episode ingine manze. Ni mimi co-host wenyu, ni mimi host wenyu wa power, sorry, Jobak, na niko na co-host wangu wa power manze.
Go mwenyewe.
Tena nataka kunyang'anya wera tena.
Eh, hiyo ni kanda kuachia. Hiyo co-host utaacha sari kuwe host, ukuwe na OC.
Eh, hiyo sasa itabidi sana nimekuachia.
Eh, hiyo ni noma.
Mara ya pili mtu anataka kuchukua job yako eh.
Jamani, eh, hata kani kunitoa, niambie na njia ingine sio hiyo.
Eh, hizi ni zile kwa ofisi. Wewe ndio umepewa kazi ya kupeleka chai kwa bosi. Unaona jamaa mwingine ati yeye hufika 10 minutes earlier kujisafishia jina kwa bosi.
Ati jamaa anapeleka anapea bosi, bosi anasema, "Wewe ndio unafaa unaleta kweli?"
Eh, anasema John amechelewa, nikasema acha tu nikuletee bosi.
Akaniambia nikuletee.
Hata hawezi kupea credit.
Ah, unasema peanagi.
Hawezi kupea credit, atakupeaje credit na anataka kazi yako. Eh.
Ah, na hawa jamaa sasa hao ndo wapatagi.
Hao ndo wapata kwanza, unamsikianga huko hivyo mnasema venye mnafaa kuongezwa hata kakitu, ana support mbaya sana.
Kabisa kabisa.
Hiyo lazima tuambie boss. In fact I will take it as my initiative.
Eh.
The boss must know.
Mm.
Eh, mnajua manze tuko kimoja mbaya.
Manze.
Eh, kesho
Mnafika kwa board meeting. Eh, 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 eh.
unasikia jamaa kwanza aliletea bosi pancake. Hii pancake huyu jamaa alipika saa ngapi? Eh, sisi wote tumetoka job 7 hapo hivyo 6.
Wa, ai. Manze, tunaishi Thika.
Ye kwanza in fact alitoka saa 4. Alitoka saa 4 usiku kufurahisha bosi. Ati na akapika pancake.
Wa, na akaleta zikiwa moto kabisa.
Eh, akaleta ikiwa moto, yani aka microwave hapo hivyo kwa ofisi. Eh, mchore manze.
Ai, hiyo hali mbaya.
Eh, anyway, watu wache kupigania kazi manze.
Wache kupigania kazi hivyo. Furahia ndugu yako.
Eh, pale kwa ofisi watu wanaendanga kufanya kazi, hakuna shughuli ingine.
Hivyo tu.
Yaani wewe ndio ufanye kazi yako urudi mtaa.
Uende mtaa.
Mambo mingi wacha, kama promotion itakuja, si itakuja tu.
Itakaa tu.
Eh.
Si lazima uiforce.
Mambo ya kubebea bosi koti hadi kwa gari kila siku haiwezi kusaidia. Eh.
Wa, eh.
Hata huyu jamaa akiona bosi anaingia lazima asimame, sijui ni eh.
Ai, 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 ai. Habari ya mkubwa asubuhi ya leo. Ah, mzuri sana.
Hadi unashangaa huyu jamani.
Shanga, hatuwakigi hivyo mazee. Wewe ndo umefika lakini hey, jamani, hiyo noma.
Eh, hao ndo watu sasa wanakuanga drunk in power. Watu kama hao wakipata power, ah, sidhani unaweza washika manze.
Sasa hata huyo boss mwenyewe
Eh, inakaa sasa yeye ndiye ameandikwa kazi.
wewe sikimbizagu hivyo. Si nilisign contract na tukasema iko hivi na hivi.
Eh, eh.
Please wacha nifanye kazi yangu.
Kuna dem fulani kuna mali nishaifanya kazi.
Mm, mm, mm,
Huu dem alikuwa dem wa beshte ya mine.
mm,
But huu dem kutoka na tumesoma naye for some time, so namjua venye anakuanga.
mm,
So ile coincidentally tu tukapatana kwa kazi moja.
mm.
Eh, kumbe character ni ile ile. Mi nikimjua ilikuwa primary na
Attitude.
alikuwa na attitude, alafu hapo alikuwa prefect hapo.
Mm.
So alikuwa na attitude mbaya.
Eh, si ni ile ya mapiri.
Tume ile tu ya maprefect manze, tumeingia hivi kazi ni asubuhi. Ni asubuhi watu wanaingia kazi, eh, nampata hapo ana exercise power.
Mm.
Na yeye ni supervisor tu, yeye ni supervisor hata si ati kuna cheo ya maana.
Ai.
Na supervisor ni kama mtu wa kawaida ile unaweza amka mwambie, eh, leo hakuna wera. Eh, kama hakuna mtu wa kusupervise.
Eh. Nini hapo unafanya nini?
Si pia supervisor aende.
Aende mota.
Eh, nampata hapo ana exercise power ati, do you know, naweza fanya urudi nyumbani saa hii saa hii.
Mm. Na ni mtoto mdogo sana.
Sijui na wasee wanaingia na sisi ni vijana anatetesha madam mzima. Eh, nikashangaa hizi ni form gani? So kuna wale wasee wanakuanga wanapenda kujipendekeza mbaya manze.
Maze. Hey.
Anamtetesha hapo mbele ya watu asubuhi manze, na wasee ndo wanaingia job. Hiyo kitu already imesha kuharibia siku yako.
Imekuharibu. Eh.
Eh?
Hiyo yaani mzazi anaenda huko kushona ama anaenda kupanga manguo.
Mm, eh.
Anakumbuka yani yule mtoto aliniongelesha hivi.
Anakasirika sana, anasema huja, yaani ni nini nilideserve kufanyiwa hivi manze na huu mtu wa hii rika.
Hey. Hey. Ni sawa. Eh.
Huu mtu umemharibia siku. Eh, anyway, it's a Monday manze, go. Weekend yako imekuwaje?
Ah, imekuwa shwari kabisa.
Mhm.
As a national fan maze, I am very very happy maze.
Eh, kweli. Eh. Eh.
So far so good manze, mnaona tunaenda kuwin hii ligi.
Sijui mbona so far wana doubt hiyo kitu.
Najua naweza kuwa nasema ni manze.
Yaani tumeshinda watu wengi lakini Man U.
Yaani Man U kwenye walishinda Saturday, Sato, kuanzia Sato, Sunday, yaani hadi tunaambiwa ati hii jezi sasa tunavalia hadi juu ya sweta, hatufui mpaka next game yetu.
Eh. Ai, watu wa Man U wako na kelele manze. Hiyo bao ya Arsenal wewe ulionaje? Sijui kama uliipata vipoa.
Ah, niliona it was a bombshell manze.
Eh.
Walikuwa wanasema tena hiyo ni inaitwaje, hiyo ni set piece tena.
Mm.
Hiyo ni rebound tu jamani.
Eh, eh.
So hata mseme nini, bora si tukishafunga hapo sasa kwetu ufungi, yaani hapo upiti.
Eh. Ukisema set piece kwa watu wenye kwa madem hapo, unajua pia tuko na fans madem na watu wajui futa futa.
Oh, kuna watu kadhaa
Eh, eh,
set piece ni hizo mafree kick. So wanasemaga either tunafunga na hizo mafree kick kama ma corner kicks.
mm,
So jana ilikuwa the same.
mm.
Rice aliinua ball ikaenda kwa, acha nimuite doctor.
Eh,
Aliinua ball ikafika kwa box.
eh,
Gabu, I guess Gabu aligonga na hedi ikagonga jamaa wa Crystal Palace ikakujia Eze na Eze akasema this is an opportunity.
mm, mm. Akapea na shot moja hapo powerful.
Wow!
Bao ni bao manze.
Bao naye ni bao. Hadi ingekuwa
Mbona Arsenal ikifunga ndio inakuanga sasa ati eh,
ati si tukifunga dakika ya 90 ati oh, hawa jamaa wanajua kufunga tu na corner set piece.
eh,
Aya, Liverpool ifunge.
tukibadilisha straight inakuwa sasa,
Hey, this is a winning mentality.
hebu sikia manze.
Yes, hey, this is good.
Mm. Na I think watu hawataki, wanataka hiyo kitu ya hii team hainanga cup, hii team hainanga, wanataka ibaki hivyo manze.
Yaani wanachukia Arsenal like crazy. Manze, yani ibaki tu hivyo. Ah, nangoja sana.
Na wanasahau Arsenal tuko na kikombe moja powerful sana.
Very powerful. Yenye hamwezi pata.
Hebu malizeni ligi bila kugongwa manze, malizeni tu.
Bila kugongwa, mtuambie.
So far kuna watu already tunaona washa hiyo waezi already
Mwende unbeaten.
mwende tu unbeaten vipoa.
Maze, yani in the last tumeconcede one shot on target in the last three games wewe.
Eh, eh, alafu ilikuwa bao ya kwanza ya Premier League ya Eze manze.
Ya Eze maze, najua ako very up.
Hiyo ilifanya ufeelaje juu unajua ulikuwa very excited na hii signing.
Eh, ai, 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 ai. Nilikuwa very, yani niliona amefunga nikasikia tu chills zimeteremka kwa spine, nikasema ye Eze amefunga.
Eh, mm, eh.
My goodness, my goodness.
Ah, ilikuwa bao matata sana.
Mazee, na hiyo ni sasa that's the start of a new journey.
Eh,
Yani after hapo sasa ni mabao assist, bao assist.
mm, mm. Ah, itakuwa amazing. Hii season
Maze, sasa hadi wanasema Raya anafaa na work from home.
ah, Raya naye ni matata. Raya hata anaweza shika bao kama yuko hapo hivyo. Ule jamaa naye ni hatari.
Maze, ai, jamaa anakaga tu hapo asome gazeti.
Eh? Mm.
Angalie nani anatry kushoot hapa. Eh, angalie game ikiisha. Yeye ni kuinua tu towel, ajipanguze azidi.
Anaenda mtaa manze.
Eh, anaenda kuvaa clean sheet.
Ule kipa mwingine amesweat ile. Yaani sasa hivi tunawakimbiza mbaya sana.
Yaani as long as tumekufunga wa kwanza, wewe jua ufungi.
Hakuna huruma. Eh, hautafunga.
Ah, hiyo defense ni crazy. Juu hata jana si umeona nani?
Eh,
Saliba after ameumia, tukaeka Mosquera.
mm, eh.
Watu wakasema, ai, Mosquera jamani, huu atawezana na Mateta.
Ai, kwani hadi sahi watu hawajatambua ule kijana ama ni nini?
Mateta alisikia uzito. Nashangaa, nashangaa.
Wameona akistretch kweli?
Ui.
Eh? Yaani ule jamaa ala akiruka sasa.
Hey.
Ule jamaa yaani hata namprefer, yaani naweza mlinganisha hata na Saliba kidogo tu.
Ati,
Yule jamaa ni badman, yaani experience tu.
ni vile tu yani experience. Eh, akiipata hivi full, ah, jamaa naye ni beast.
Ah, ni hivyo.
Juu
Tutakuwa na Van Dijk wetu nikidhani.
yani kwani Gabu ni nani?
Mi naongelelea in terms of height. Gabu naye ni hatari, ma skills pale huwezi mpita.
Oh, ne. Manze niliona hadi Premier League inasema the best defender in the league. Eh, wewe kenye Premier League inasema hiyo ni crazy.
Si, ule boy naye ni ule boy ni hatari. Na ndio ukisikia sana Agi anafaa kukua kapu, si ufala.
Eh, ni jamaa anaweza tetea timu ajabu.
Ule jamaa naye anafaa kukua captain. Eh, anakuwaga poa pale hivyo.
Mm, ajabu.
So tusiende hebu hata tukiwa hapo hivyo kwa football.
Mm,
Nimekuwa nikiona watu wa Mayolo manze na nikahurumia sana nchi yetu.
mm, mm.
Watu wa Mayolo wameintroduce magames fulani fulani za malegend. Sijui kama umekuwa ukiona zenye unapata kina Didi Drogba, wanapata Didi, anaitwa Didier.
Oh yeah. Didier Drogba.
E, watu wa French wasinimalize.
Eh,
Wana Wako wanapatana na tu game, wanafanya tu games fulani, either wanacheza na wazae game full ama wanashindana kupiga shots kitu iko.
Mm. Mm. Mm.
And I'm sure wanalipwa manze. Huku zinakuanga for a long time.
Eh, hizo zimekuaga kuaga. Eh, unapataga ma legends wanapatana wanaunda game, watu wanaenda kuwatch.
Eh, mm, eh. Yeah, so ndio maana nimeleta hii point, nikakuwa sad sana kwa art yetu na tuongelee tu futa basi.
Mm. Mm.
Kama venye ule kuna huyu jamaa mwenye alipass akiwa hayuko poa, alikuwa anaitwa Otuoma. Yaani hiyo ni case moja tu.
Yeah.
Juzi nimeona Eric Omondi ameenda kwa madam fulani, alikuwa na sijui kama unamjua, juu alikuwa anaimba ngoma za kijadhe kijadhe za gospel, na sahii condition yake ya kuisha iko poa sana.
Mm.
Na footballers wengi unawasikia huku Kenya, footballers mtu ameretire by 30 something, huyu mtu akifika by 50 kweli na salary imekatika.
Mm. Manze.
Do you think hiyo ni kitu manze gava inafaa ina jue kando na kukuwa msanii pia unagusanga gusanga futa?
Eh, manze. Yaani, hii gava hata hakuna kitu unaweza iambia ati ikusikize.
Eh,
Juu hata ukiiambia inajaribu kama sahizi wanaanza ku hiyo initiative ya nini ilianza hiyo ya Talanta what? Talanta Stadium.
Talanta Hela ama ni oh, Talanta Stadium, eh.
Eh.
Mm.
Sasa after imeanza unaona hii ni progress sasa watu wa futa nayo itaanza sasa kuwa na meaning Kenya yetu.
Mm. Eh.
But I kid you not. Yani with this regime najua hakuna kitu ya maana itafanyika na hiyo course yenye iko.
Mm. Mm.
Juu ma footballers bado wataendelea kula ngori na ngori until
Mm. Juu kusema ukweli hata ukisikia gava imekubali project ni sababu yao, si ati ni sababu ya interest ya football.
eh, hai kwani hao wana gain nini?
Aya ashaona si ashakula project nini ya simiti hapo hivyo.
Nasema ni hizo machuma hizo, mi si ndio naleta, ndakula hii kitu for 3 years, 4 years.
Hizo naye ni department yake. Na ni kitu sad sana because hata ukiangalia tu hobby pale tukifanya tukiandika ma CV nini, Kenyans wanaandika hobby tu sababu tu ya kuandika.
Mm, mm. Oh, andika.
Hakunanga ati juu hata hii hobby kuna jua majuu hobby zinalipa wasee.
We wako very keen on that.
Zinalipa wasee. Kwani we hebu niambie hobby yako unaandikanga nini manze? Eh,
Kwa CV naandikaga vitu zenye zita entice employer ama recruiter.
eh, employer,
Naandikaga I love reading books. I love traveling.
eh, eh.
I love swimming.
Kwanza nilikuwa nakasirika sana nashangaa unaacha wapi swimming? Yaani Kenya mzima inaandikanga swimming.
Ai, lazima. Lazima unajua kuswim. This is good you most of the people wanaonaga
Mm.
Africans na maji sio mambo yao.
Wewe unajua kuswim wewe personally?
Najua kuswim lakini sio ile intense ya kwenda nini, ya kwenda mashindano.
Eh. Oh, ile ile tu ya mtaa.
Niambie Mkenya mgani ushaiona ati ameenda kutu represent kwa kuswim kama si mzungu?
Eh. Ule ni kama ukweli hawakuangi wengi hata nikaa kunanga.
Juu mimi ni mzungu tu ndo naonaga akirepresent.
Kulikuwa oh, mwenye alikuwa mwenye najaribu kumkumbuka sijui alikuwa na jina kaa Dan something.
Mm.
Oh, nikaa pia alikuwa mzungu.
Juu mi nimekuwa nikiona pia nikiona Mkenya naona Mkenya mzungu nasema aya, huyu ni wetu.
Eh. Wewe ulijifunzia wapi kuswim? Achi hiyo naweza taka sana kujua. Juu wa Kenya nimegundua yani wanaandikanga tu.
Nilijifunza
Because hii country yetu hakunanga kitu inachukuliwa serious.
ukweli.
Eh,
Ukweli juu unapataga mtu anasema alijifunza kuswim na kwanza akiwe mtoto ajaipelekwa swimo hata hii hati akipata mabicho aende swimo anaenda anatulia hapo anaingiza mguu kwa maji.
eh. Acha. Eh, anafurahi hapo kwa ukweli. Ne.
Anasema I went to swimming on this day maze with my friends.
Mm. Eh.
Mi naye nilijifunza kuswim nikiwa Duvu Mpararo. Then nikaenda nikapotea tena kwa hiyo sekta.
Mm. Mm.
Then nikarudi sasa kuingia kwa simu yenyewe.
Eh.
Sidhani.
Eh, mi naye sidhani nilipotea. Mi nilijifunzia kwa place fulani inaitwa site. So site ilikuwa place ina develop develop wanajenga jenga manini.
Eh, mm,
So kuna mahali sijui walikuwa wanajenga ama ni landslide tu ile kukakuwa na kaspace hapo hivyo.
mm, mm.
So kukinyesha kunaachwa na maji.
Kana kwa kaswam.
Na watoi manze hawatambuangi na but mi naweza sema si tuli have fun manze. Tuli explore ulikuwa unapata maji ikikauka manze tunapata Wase walikuwa wanatupanga dogi hapo ndani.
Sana. Manze.
Yaani na ukiimagine ulikuwa unakunywa hiyo maji na hakuna kitu.
Ay.
So mimi pia nilijifunzia kwa Dufompararo. Alafu tulikuwa unaendanga place fulani walikuwanga pia na swimo for free ama unalipa 50 bob kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
But ilikuwa pia place dangerous sana. Ilikuwa place watu wanacheza wale wakubwa kidogo. Ukijirusha mi nilikuwa nishaanzanga kuingia deep end kutoka kitambo.
Eh.
So nikiwa pale deep end naenda hivi shallow, unapata mtu wanakungoja hapo katikati, wanakurukia kwa kichwa manze.
Eh. Eh. Mm.
So ilikuwanga games very dangerous.
Na wajali.
Hawajali. So kuna hata nimekumbuka story fulani yenyewe Wakenya wengi wajuangi kuswim.
Mm.
Kuna boy fulani hapo hivyo primary. Nikiwa primary I was very short. Nilikuwa na height yenye si poa manze. So tumepiga, unajua pale hivi mnapiganga riba, mnasema hey, venye weekend ilikuwa.
Mm.
Kijana fulani akasikia akasema, si hata mi najua kuswim. Mniambie nikuje hii weekend.
Mm.
As tukamwambia si ni form iko juu, maji sio yetu, si ni unaweza enda ulipane hapo kakitu uingie uswim.
Eh. Mm.
We, tukapatana hapo hivyo hiyo Sunday manze.
Le.
The next Sunday sasa.
Eh. Mm.
Juu yeye alikuwanga mrefu kiasi.
Eh.
Mi si mi nimezoea huko hivyo nikajitosa ndani ya maji.
Najitoza ndani ya eh.
Ule jamaa pia kwanza akaonekana na wanaitangwaje lifeguard ama.
Eh.
Ambe, wewe enda urudi uende uoge. Si akarudi akaenda akaoga. Kwa akili yake akisema huyu Dan naye ni mfupi.
Mm.
Hii place ameingia lazima ndio shallow yetu. Jamaa akajirusha. Alafu hiyo simu ukijirusha kama umekunywa maji unatolewanga kwanza, unatandikwa na unapewa msomo.
Mm.
So jamaa anasema ati ai, mbona za huku kwetu mi huingia. Ati ai, mbona za huku kwetu mi uswim.
Ah, wa.
So kesho yake ndo nilikuja kujua aliangalia height yangu akasema, mi naweza ingia kama huyu jamaa.
Akasema ai, kama anatoshea mimi sasa hapo nasimama.
Maji haina height.
We,
Maji naye lazima ujue kumanuva.
hiyo nayo unakunywa poa sana.
Manze.
Mm.
Nikiwa kwa shop, nimepitia mahali nilikuwa napita tu.
Mm. Mm.
Nikapita kwa shop fulani, mtoi fulani akanikumbusha mbali mbaya.
Mm.
So mi naenda kubuy nikapata katoi kakisema, mama amesema venye kakaniona kakaacha kusema. So ikanipain sana, najua unaona naona pia nimekutake back sana.
Wow. Hey, yaani hizo shughuli. Yaani hizo shughuli zilikuwa zinanikera sana.
Hakuna kitu watoto ilikuwa inaumiza kama kuambiwa uende manze uongee na mtu wa duka.
Maze. Ah.
But ilikuwa mi naweza sema ilikuwa kitu tough sana hata kwa wazazi. Ndio mzazi akuja kuambie ni aje.
Ati ebu enda.
Hata yeye amekopa ako mwisho manze.
Manze. Unajua kuna time hata niliuliza sizi yangu.
Mm.
Alinitumaga nikamwambia, lakini mbona unanitumaga tu, mbona usiende?
Eh,
Sasa akaniambia, nataka kuoga hapa, endea tu before nioge, ukuwe umerudi.
eh, eh,
Sasa nikasema, sawa acha niende. So nimetoka nikasema, nimesahau kitu. Kurudi napata hadi sister amejifunika hadi kwa duvet ndani.
eh, eh,
Nashangaa, si umeniambia unataka kuoga?
eh. Ni ile aibu manze.
Nikasema hiyo ni aibu tu manze, na nilikuwa naudhika naenda hapo naanza habari.
Mm. Unashangaa hata utaanzaje.
Na mwenye duka anajuaga tu akikuona tu hivi anze asikie tu habari.
Ashachukua kitabu.
Anaanza ku mhm.
Anangoja tu ujielezee.
Nimetumwa alikuwa anasema unisaidie nini? Unisaidie mtu akikuja unanyamaza.
Mm. Manze inabidi unasema tu muuzi.
Muuzie tu, muuzie tu.
Manze na already wewe ni mtoi.
Manze.
Already ushajua hii kitu manze si poa.
We kama unaimagine mtu mzima ananyamaza anatoka kando, we ni mtoto unajua ati wacha wamalizie ndo niongee. Ai ai ai.
By the ni kitu inakuanga kuna point nimekumbuka.
Ilikuwa so painful.
Mi hushangaa watu hawajui aje kuswim manze.
Mm.
Ndio uzaliwe tu. Ndio uzaliwe lazima ukuwe unajua kuswim. Pale ukiwa spambo, pale ukiwa spams.
Ukweli. Si ulikuwa unachapa hii?
Ulishinda watu karibu milioni 2. Ulishinda watu karibu milioni 2.
Maze, ndugu wa kwanza.
Eh, ndio kwa kwanza lazima ulikuwa swimmer nizi.
Yaani unaenda tu hapa tu.
Wow, wow.
Hadi na ukizaliwa hujui kuswim.
Mazi, kuna skit fulani nani alikuwa anafanyaga.
Eh, eh,
Ni ki big fish. So anaenda tao alafu anauliza watu ati "Ah, ni aje niko na swali, kuna kazi imepatikana, sijui ni kazi ama nini, unajua kuswim?"
eh.
Ah ah. Sasa we tofauti yako na mbuzi,
Lakini ni kibig fish huko mchokozi.
tofauti yako na mbuzi si ni pembe tu.
Eh,
Alafu jamaa anacheka na unacheka. Ati unatusiwa na unacheka. Tena naongezea na inflict tena pain kwa hiyo na unacheka.
eh, mm.
Alafu mzee anaenda akicheka.
Lakini unajua seriously wazee wanafaa kwanza kujifunza kuswim.
Angalia Manze.
But I guess ni ile unajua nchi yetu inaweza sema inakonga place poa sana.
Mm.
Hatunanga hizo ma natural calamities deadly deadly kama tsunami nini as in unajipa, but hiyo skill tu ya kujua kuswim ni very important.
Mm. Ukweli. Hata kaa itakuokoa time ya Noah na Ark hizo.
Eh, eh, eh.
We jua tu ile basic. Eh.
But pia for leisure tu.
Maze, ati wewe unaenda na mabeshe unakaa.
We unakaa nje manze.
Watu wana swim unakaa.
Kuna boy alikuwa anafika unaona hiyo unasema kukaa hapo kando, anajitupia tupia, anachukua na mkono alafu anaenda nalala afanya sasa
What the hell? Ooh.
akionyesha watu wameswim na unadhani atarudi kwa hiyo maji tena.
Wow. Si shughuli amemalizia hapo.
Hiyo shughuli yake anaenda analala hapo, anabask kwa jua na siku yake inakuwa imeisha manze.
Eh, mchome chome aseme eh. Maze.
Anyway, so tukiingia kwa stori za leo manze, kuna video fulani nilipatana nayo ya madam mwingine.
Mm. Mhm.
Alikuwa anaongelelea topic inakuanga very sensitive kwa most families.
Mm.
Sijui kama nitaipata. Ni topic ndio hii.
Mhm.
Kama kwenyu mumezaliwa watoto wengi, just pray to God that nyi wote mumake it in life, because I'm telling you there's some weird tension that comes between siblings wenye wame make it na wenye hawaja make it, and especially if wenye hawaja make it, they need help from wenye wame make it, yeah? And sometimes how wenye wame make it, kuna venye wanaanzanga kufeel like you're being too much and they start like pulling away from the family, and there's an enmity that is created there between. And I think this is something that is also brought by parents. Like unapatanga mzazi akona favorite in terms of mwenye akona do, na wewe kama hauna do, kuna venye like hata ukikosea huyu mwingine, wewe ndo uko na makosa. Like I don't know, I feel like there's a lot of weirdness and tension and hidden pains and hidden grudges with siblings wenye wako na do na wengine hawana do, and it's mostly brought by parents, by the way, because unapatanga hata huyu mzazi ameonyesha huyu mwenye ako na do like it's you who are like wewe ndo kusema. So I don't know if it's only me who have had such friends with such experiences. I'm not talking about my experience. Yeah, I don't know. You guys, able tell me if it happens.
Yeah, so umesikia udem hapo hivyo.
Mm.
Anaongelea kukuwa rich together as a family manze.
Mm.
Do you think hiyo ni kitu ukweli huwa ina affect relationship sana between siblings?
Mm.
Mm,
Yani hiyo ni factor kubwa sana yenye inafanyaga watu wanachukiana kwa keja.
mm,
Juu the moment umeona bro yako, bro yako familia yake inaendelea bie, alafu ukimuitishaga thao anakutumia punch, anakuonesha ni aje,
mm, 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 mm,
tafuta shughuli upige.
mm.
Yeye hawezi kusaidia juu anajua point amefika nyinyi sasa labda watumiage utu tu token token tu, aonage yenyewe si hapo nawasaidia.
Eh, mm, mm,
So hapo inaendaga ina build hiyo enmity. Unapata sasa huyu jamaa anaweka kwa roho, nikienda kwa hiyo keja, kuna watu wanaendaga to an extent wanaenda wanakuwekea vitu kwa keja yako, wanasema hii keja yani hamtaendelea, anaenda anachapa chapa tu vitu hapo na anatoka anazidi.
mm, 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 mm,
So amesema pia wazazi wana nini hiyo factor ya Mapendeleo.
Mm.
Unapata kama venye mi nilikuwa na stay na sizi yangu.
Mm.
Actually si ati na crucify, lakini nilimwambiaga hata juu alikuwa na ile upendeleo fulani ati firstborn wake asikue hivi, asifanyiwe hivi, na mi nikamshow hii itakuja imuaffect later in life, na tukakosana ile crazy.
Mm. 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 Mm.
So akaenda akabadilishaga ikakuwa kenye huwa anafanyiwa pia huwa anaweza fanyiwa.
Mm. Ndio huyu mwingine pia anafanyiwa.
Sasa kama ni kutandikwa, pia huyu anatandikwa, simple.
Mm. Eh, kama wote wamekosea. Mm.
Si sikuwa ati ni wewe ndio unafaa unatandikwa na nini, hapana.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua hizi ni vitu zenye tulikuwa unaonanga kwa Nigerian movies tukigrow up. Na tulikuwa unashanganga rada, asi ni masista na bro.
Manze, unaona ati ni movie.
Mbona mbona wanakosana?
Mm.
E, na unaona inakujanga kukua kitu serious sana. So hata most of the time mi huwa na recommend sana hii upbringing yenye Muslims wanakuanga nayo.
Mm.
Hii kitu ya kugrow pamoja.
Mm. Mm.
Hii hata ukitaka kuoa, we leta mama hapa hivi.
Mlete hapo, si tunaishi kimoja.
Eh, na juu inakujanga kuleta rivalry ingine serious sana.
Mm.
Unapata kwanza kuna kuanga na situation zingine ngumu sana.
Mm. Mm.
Hii yenye unapata firstborn wenyu alisacrifice akaacha chuo tuseme maybe.
Mm. Mm.
Alafu manze nyinyi mmesoma mmeenda mkaomoka manze. Do you know, hiyo inakuja natural. Huyu msee ana feel mko indebted kwake. Ana feel hapana, hawa wasee nao wanafaa wananishughulikia.
Mm. Kweli, eh.
Na mi naweza sema hiyo ni as a family naye mnafaa mna agree kusema ukweli. Huyu msee kitu ya kwanza hakupata opportunities zenye nyinyi mlipata.
Ukweli.
Hiyo hata tusiangalie ati oh hakuna mtu anani owe anything ati sijui nini, hapana.
Mm.
Huyu jamaa sacrifice alimake, hakumake sacrifice kidogo.
Mm.
Acha tuiangalie na hiyo angle venye tuiangalie venye Waislamu wanaifanyanga.
Ukweli.
Afadhali uchukue huu bro yako juu bro yako wase wengi wakiachanga chuo aendangi kutafuta job unajua, because hata miaka haijafika, anaendanga kutafuta biashara atafanya.
Mm. Mm.
So huu mtu ako na skill fulani ya business, huu mtu badala ya kumsahau, si umchukue umweke kwa biz yako, either asimamie ama juu already umemake it uko na kakitu.
Mm. Manze. Eh, washikilie tu mahali hapo at least kama utakuwa unatoa do ujue enyewe hii amefanyia kazi.
Eh, mm. Unajua umpei do, hiyo amefanyia kazi.
Eh, hiyo unamlipa.
E, na ana feed familia yake vipoa sana. E, si lazima ati umchukue sasa mkae na yeye kila siku unamuona hapo.
Ukweli. Eh, ati
Unajua kuna kitu mbaya kaa hiyo.
ukweli.
E, ati family wewe una host bro yako mkubwa ama sis.
Eh,
Familia yako inamuona ngapo hivyo unaona hata inaleta madharau fulani to be honest.
manze kweli juu niliona nani bro ya Michael Wamalwa.
Mm. Mm.
Their dad alikuwa na five wives na 22 siblings.
Mm. Mm. Aha.
Michael sasa alikuwa na 22 siblings.
Mm.
So after mzee wao alidedi, akina Eugene wakiwa wadogo.
Mm. Mm.
Mind you uja Michael angeamua aseme mi manze nataka kusettle mazee au wengine wajing'ang'anie.
Mm. Mm.
Akasema ni aje mi nda sacrifice hao watoto wote 22 niwapeleke shule, college wamalize.
Mi nitashughulikia. Mm. Mm.
Na imagine hakumarry mpaka akamaliza nini?
Mm.
Akamaliza kuwafundisha wote.
Mm.
Ati sasa ndio akasema ah, sasa nimewamaliza.
Wacha naeza settle.
Ati sasa niende nioe.
Mm.
Na after 3 months jamaa akagenya.
Eh, hiyo ni ending mbaya.
Eh, sana. Eh, nilishangaa sana hiyo. Ati jamaa amesomesha watu, hajaenjoy hata marriage life.
Mm. Mm.
After amemaliza tu hivi akaamua acha nioe. 3 months in, you are gone.
Mm. Hiyo ni ending sikuwa naiona.
Maze.
Eh, but sasa unaona msee na akimake sacrifice zingine.
Mm, mm.
Hata acha tuseme kwanza, unaona huyo ni hiyo tumeangalia part ya kuna ma siblings wanaweza fanya anything mkuwe happy manze. Alafu kuna wale wa rada shere
Eh. Eh, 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 eh. Kila mtu ashike shughuli yake. Eh, mi sikuambia mkwe wadogo.
kila mtu ashike shughuli yake anazidi.
Eh, yeye anazidi.
Nyi mweza muende children's home ama sijui mfanye nini.
An, eh, mm,
Hiyo ni kama paro yuko. Na kama maparo wako Ye kwanza ameenda ameshamaliza kampo, amelipiwa poa, akona akapata hata job poa, lakini manze anaacha maparo
Maze we wakule ngori.
wakule ngori manze. Unaona vitu zingine hazikuangi poa.
Ah, hawa jamaa nachanganga wanakuwaga na roho gani hiyo?
Unadhania watoi wakigrow hiyo relationship itakuwa the same?
Haiwezi. Yaani hata ukuje kuniomba msamaha naweza kuwekea, naweza kutilia roho ajabu.
Haiwezi kuwa, si tunajua. Wewe ulikuwa unaishi poa na tunaona ati yeye ukujanga tu na moti hapo oneshe,
Manze, oneshe ma neighbors ni aje
anaachia madhe hapo 10K anapotea miezi kama 4 5.
ameenda. Ah, hapo anasema hapo nimeua ngori.
Eh, but kenye udem anasema ni ukweli manze, tuna hope tu manze, kila mkigrow pamoja pale, unajua mkigrow pamoja mnakuanga very innocent, mnaonanga manze hamtawahi achana, but kuna kitu inaitwa money manze.
Mm.
Money, pesa ni kitu very complicated.
Wala, na sijui ni nini hiyo inaingiaga tu mtu akishawaido hivi.
Mm. Mm. Kila mtu ana change, so ni yani mnaombanga tu nyinyi wote make it the same time manze, na nyinyi wote mpate do, familia zenyu ziko poa.
Jamaa amezidi. Mm. Si wote tu grow pamoja mazee. Eh.
Unapatanga hata mdo mnatembeleana, hiyo relationship hata kama mtembeleani iko poa.
Eh, relationship na iko hivi. Mufti kabisa.
Juu hakuna bedhe kitu inakuanga mbaya sometimes. Hata tukiangalia wasee tuseme wameomoka, every time wasee wanakucall kukuitisha do, sometime huwa ina change kitu ndani yako manze.
Mm. Eh, unachoka mazee. Unafeel hii ni too much. Kwani mimi tu ndio naniniwa?
Una feeling ni tu
Ah.
yeah.
Unlike sasa mkigrow pamoja, shida zitakuwa ni aje?
Mm, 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 eh,
Biashara yangu imekwama mahali hapa, nataka unitop kitu. Unaona hiyo hata jamaa anasema ah, ni ile bizi yake inaendelea ikinini.
mm, manze.
Acha nimwadisie. Najua pia akiinuka hii pande yangu hata niachilia.
Na hii life hata wewe unajua kila mtu naye ni kaugonjwa kamoja ndo inatake msee kurudi huko hivyo chini manze.
Ah. Eh, hivi tunakuwaga tu snap.
Lakini kama kuna wasee mlikuwa mnaokoana, manze. So yani as a family kila msee huwa ana hope.
Mm.
Hata wazazi najua huwa wana pray kila msee aomoke kivyake. Alafu hiyo mambo ya parents manze kutreat watu.
Mm.
Lakini do you know, funny enough, mimi families nyingi zenye nimeona wazazi huwa wana side sana na huyu msee mwenye ananga do.
Mm.
Huyu msee mwenye hushinda kejani.
Kati huo ndo anasaidiki naye.
Mi sijaiona ati kwanza huyu mdosi ajaribu kusema ati sijui hapana huyu jamaa toke huku hivi sitakuwa natuma pesa. Hata wazazi wanaambia usikuwa unatuma.
Oh, we wacha nayo, tutang'ang'ana na yeye.
Wachana tutakaa mtu anang'ang'ana naye ako 35. Ati tutang'ang'ana.
Wa no.
But parents will always be parents manze.
Mm.
Tukiongelea parents, kuna video fulani ya unajua US kumekuanga wase wanadeportiwa kama una the right documentation.
Mm. Mm. Documentation. Mm.
So wakati wa kitu fulani inaitwa self deportation.
Mm.
Hiyo ni ile kabla majamaa waja kukujia, we ondokea.
Kabla hujakujiwa safari, unaanza.
So kulikuwa na case very unique ya self deportation.
Mm.
Wacha tuiwatch.
Daddy, I miss you so much and I want you to come back soon.
I really wanted them to make sure they understood that daddy wasn't running away.
People in our country illegally can self-deport the easy way, or they can get deported the hard way. And that's
What you're doing is kidnapping.
He really changed and he was like, this is it for me.
Yeah, so hatutaicheza yote. But hapo hivyo unaweza ona manze venye kuna wase wengine venye wamekuwa wakifanyiwa.
Mm.
So video ikiishaisha hapo mbele akasema badala mimi nifanywe hivi na watoi wangu
Maze.
Waone nikifanyiwa hivi. Kang'ethe akasema ni aje? Juu anaitwa Samuel Kang'ethe.
Wa.
Kang'ethe akasema jamaa hawataniwahi hapa, mimi nitaishia. Bedha sijaijua green card, ama kuna green cards tofauti zinakuanga renewed.
Hapo hapo sasa sijui.
But kitu ili stand out na hii case, nikipitia comment section manze, nikaona wase wanasema ni aje wa Kenya sasa, sijui Kang'ethe ni wetu.
Mm. Mm. Eh.
Sorry manze. Ni sad story but hiyo jina inanichekesha sababu wase wamegrow wanajua DJ Afro kitu alikuwa anafanyianga majina kama hizo.
Mimi
So lazima tu ifind ikikaa funny.
ukweli. Mm.
So acha nimuite Samuel sasa, nikisema Kang'ethe tutaleta mchezo.
Eh, eh, eh.
So Sam akasema ni aje, hapana, hapa hivi sitangoja. Oh, nilikuwa naeleza venye wasee hapo hivyo chini wakamwambia ni aje Sam, badala ya usumbuke kurudi, si ulete familia huku Kenya tuendelee na maisha.
Mm. Mm.
Naweza argue kitu in two ways. Ya kwanza ni huyu msee alikuwa sha build family place from 2012, si mchezo.
Eh, 2012 ni crazy.
Hizo ni miaka nyingi sana na akapata hadi watoi watatu.
Eh.
But kitu ingine venye niliangalia, hata kama si rahisi, nilifeel wenyewe jamaa anafaa kurudi.
Mm.
Kwa nini nasema hivyo? Nilifeel manze Kenyans wanakuanga so welcoming. Hii kitu hatujaisema mara moja manze.
Mm.
So huwa inanipain sana kuona wasee wanaendanga nje kutafuta opportunities. Na wasee hupatikana na kama uko na msee mwenye ako huko hivyo majuu, wewe unajua what these people go through.
Mm.
Wewe unajua tu.
Manze.
Haikuangi easy for them manze. So kuna time fulani nimekuuliza ukasema mimi afadhali niingie ingie nipige shughuli. Mi naelewa sometimes ngori inatandikanga wasee.
Mbaya.
But what if manze tunaweza improve hii kitu ya yani everything when I circle back to the government.
Hapa tu, hapa tu. Ah.
So do you think wewe ukiangalia video kama hii una ni nini na go through mind yako?
Ah, a lot maze. Nilikuwa nimeona nani? Eh, away from that kidogo nilikuwa nimeona president huyu jamaa wa Burkina Faso ndio president. Anaitwa nani huyu jamaa? Huyu jamaa wa Burkina Faso, huyu jamaa masoja huyu Traore.
Burkina, acha ni Traore.
Ni wa Burkina sio?
Traore, I think ni wa Burkina ama ni wa, wacha nione. Burkina, president of Burkina Faso.
Niliona alikuwa anasema sisi kama tuseme most African countries wanatakaga wakienda majuu lazima uende, lazima ukuwe umelearn foreign language, ati French, either German, either hizo ma Spanish na nini. So Traore akasema hiyo hiyo sasa pia hata accept hiyo maneno. Ukitaka kuja country yake, jua lugha yao, si yao, enda usome hizo, either ujue uende usome, alikuwa anasema tu basically
Jua French. Ni French ama ni lugha yao huko hivyo. Juu Burkina Faso wanaongeanga French. But ni I'm sure kuna zile tribes.
lakini kuna ile sasa ile deep, enda ujue hiyo, ujue ndo ukuje hii nini.
Hiyo pia ni poa.
Eh, juu hii sasa ni kutubeba wana. Ati sisi tukienda kwenyu lazima tujue lugha yenyu.
Na unajua acha ni before umalizie point, ni kitu interesting sana because do you know politicians, I think kwa sana sana Africans ndio wamepea wasee wa majuu hiyo power ya kufikiria hiyo place yao iko better because wana loot pesa huku hivi wanapeleka kuunda huko hivyo.
Eh, una mm, mm, eh, very. Eh, mm.
Imagine wangekuwa wanaunda hizo, wanaiba do, wanaunda opportunities huko.
Kenye wanataka kuunda undia huku maze.
We own hospitali basi, own shule, own nini, but si employ watu wa huku hivi na walipwe poa, tujenge nchi yetu manze.
Eh, bas. Eh, maze.
Juu mi najua,
Ama wanaona watu hawagonjeki huku ama ni nini?
mi nashangaa manze. Juu kuna point fulani Jimmy Wanjigi alisema kuna politicians wametuweka mentality ya sisi ni third world mpaka tushakanga hapo hivyo na tunaamini hatuwezi kuwa better than that.
Ai. Mm. Manze ati ha.
But hebu angalia doa wasee wanaibanga tu. To be angalia tu doa, yani ni so much money na inaweza leta a lot of change manze.
Manze ndo jana Jobag alikuwa anapiga mahesabu hapo akinionyesha aliitisha list fulani ya kutoka from 2020 to 2024.
Oh yeah.
Do yenye ilileta hapo ni crazy.
Yaani pesa gava inaiba ni noma manze.
Wow. Wow, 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 wow.
Na nikiangalia Source yenye nilipata ilikuwa inaniambia kujenga level 4 hospital ni 200 million. Sijui kama ni ukweli, but we look into that, tuone.
Manze, hiyo ni level 4 manze.
Hiyo ni level 4 na unasikia kitu kama ile NYS ile ya Anne Waiguru.
Mm.
Nao madam sahii bado ana hold office.
Ati vizuri sana.
Ilikuwa 700 and something million.
700 and sijui 50 something ama ni wa ilikuwa do crazy.
Manze kwa mfuko ya msee. Na unadhani hiyo pesa imekuja kujenga nchi yetu? Imeenda ikiendanga manze.
Hiyo ni 750 alafu ongeze 06.
Mm.
Hebu imagine maze. Mtu anatoa mita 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 mita. Wa!
I think ni ile yenye kutoka tukiwa watoto kuna kitu fulani tumewekewa. Ile unakumbuka ukiwatch news, ulikuwa unasikianga huyo ameiba do, ehe, wewe unaendelea na mambo yako.
Mm. Mm.
Hata ukisikiza mzazi asemi kitu.
Eh, asemi.
So kwa akili yetu tumegrow, but do you know most of the people sisi wenye tumelelewa tulikuwa tunaona, tulikuwa unasema hapana, si kitu ni wrong.
Mm. Manze, huyu jamaa si ameiba na afanyiwi kitu.
Mi nakumbuka nikiwa mtoi kulikuwanga na cases mingi sana za shule mbaya mbaya.
Mm.
Sijui kama ulikuwanga unaziona pale kwa news.
Mm. Eh,
So mi nilikuwa like mimi nasomea hii place na already si poa. Sasa na imagine situation ya huu mtoi manze. Na ni watoi wenzako unaona ni rika yako. Vitu kama hizo zinakuingianga kwa akili na una, at the back of your mind wewe ni mtoi but you know something is wrong. Na kuna vitu ndio maana unaona Gen Z hata wako na hii mlipuko because tumegrow tukiwatch unasikia huyu jamaa ameiba bilioni, kesho amerudi hapo hivyo, kwanza ako parliament kabisa, hata hakuna issue, prezo aongei, hakuna mtu anasema anything, na hiyo kitu ina go on for by the tukiendelea hii direction kweli tuko na country hapa hapa hivi hatuna country.
manze, ukweli. Bilioni. Ai, hapa hakuna country. Wewe unadhani mtu akiiba bilioni bilioni hiyo ya kwanza sijui hiyo ni ya kwanza ulisema ni 77.
Hmm? 700 and, ama ni ilikuwa 7.1 billion, sijui kama naweza ziangalia.
Achana hiyo 7.1 billion. Na hiyo 7.1 billion kama nilikuwa na watch kikombe hapo podcast.
Mm,
Huyo jamaa alikuwa anasema ukiishi Kitisuru,
mm,
ulipe 200K a month, utailipa for 400 years.
mhm. Ukilipa?
200K every month utailipa for 400 years.
Eh, ehe.
Mzee, unadhani kulipa 200K for 400 years, hiyo ndio 1 billion iishe?
Hiyo si mchezo, hiyo si mchezo.
Huyo jamaa kwani anaiba aje mazee?
400 years hiyo ilikuwa ya KEMSA.
Mm.
Ah, very nice.
Mm.
Na imagine watu wanaiba.
Ngapi? Mm.
Do you know Kenyans wanakuanga na mchezo sana manze.
Sana.
Hata kitu inawahusu hivi kama madawa. KEMSA inakuanga imeshikilia madawa.
Ati.
Na unasikia kuna kesi ilikuwa nini? Acha nione kesi ilikuwa audit and parliamentary probes found irregular procurement, unaccounted stock and questionable contracts during the COVID-19 procurement period.
Mm.
KEMSA has disputed some figures. So amount ilikuwanga ni 7.8 billion na kulikuwa na special audit ya 4 million, 4 billion in fact. 4 billion 526 million 840,328.
Mm.
Alafu PPE contracts widely cited 7.8 billion. Hiyo ni KEMSA peke yake.
Hey.
Eza, yani hata sitaki kuendelea. Ni nyingi, sitaki kuendelea to be honest because tumekonga tukileteana mchezo. Unajua Kenyans tukiwa pale kwa kiti tuna watch news. Si tunaona hii ni pesa ya nini? Hii ni pesa ya KEMSA. So hizi jina za kizunguzungu watu washughulikangi. But hebu angalia hii ni madawa.
Ati.
Do you know huyu jamaa ameiba hivyo? Ameua watu wangapi?
Manze, yani I wish Kenyans knew the magnitude of this specific problem manze.
Eh, ni kitu mbaya sana.
Yani ukiikalia tu hivi ufikirie useme huyu jamaa aliiba hii do.
Mm.
Alafu akaenda akaisunda, akaenda akasema hakukuwa na hiyo do nini na ika
Akajiekea manze pesa yenye ingefaa kutibu wasee, inaweza jenga hosi, inaweza jenga chuo poa.
shit.
Hebu angalia huyu msee amekill.
Manze,
Huyu jamaa ni madara. Acha huyu jamaa ni madara, ameua dreams za watu, ameua watu literally hosi.
amekill dreams za watu guy. Manze,
Madaktari hawalipwi, walimu hawalipwi. By the way, mi hufightia sana walimu na madoki.
sana sana,
Hizo professions mbili zinakuanga very important kwa country, kwa kila country.
very essential kwa
Hao ndio wase wanafaa kuprioritiziwa.
Sana.
So nikiangalianga politicians sijui analipwa do ngapi, alafu unasikia daktari analipwa as low as hata 50 ama sijui 30. Hiyo ni mchezo gani tunaleteana manze?
Doki. Kwanza doki tunampigia na kuambia wala sina do na unashangaa kwani.
Manze. Na ni kitu imekuwa, mimi nafikiria wasee ndo wanafaa kuwa the most richest people in our country, si politicians.
Sana.
Kuna businessmen, kuna legit businessmen.
Doctors.
Hao ndo wanafaa kuwa wametushikilia.
Huko malo.
Kenya imetokea mara ngapi vijana wa tech hatari wanaiba? Ah, jamaa kungekuwa na opportunities huyu msee angekuwa anaiba.
Hawana shughuli. Angekuwa naiba.
Angekuwa mahali amekuwa na gava anaunda mambo, unaona manze.
Kwanza Kenya anaunda mambo yenye itasaidia Kenya ajabu. Ah,
Tuna kill a lot of dreams, tuna kill a lot of people, yani literally sababu ya kuignore hizi vitu manze. Ukiona Gen Z walitokea in the millions pale kwa protest, haikuwa ufala manze.
manze.
Tunajua kitu yenye tunasema.
Wewe si umeona hiyo line ya nini? Sijui Nyota Fund. Si umeona hizo line venye ni crazy?
Hebu ona venye ni ani wase wanataka 50K na mnajiunga into groups ndo mnapewa hii 50 ama mnapewa mmoja mmoja.
50. Ati sijui alikuwa amesema tu kila youth atokee sijui nini, but mimi I'm not in support of that.
Juu na mi nishai kuna time fulani tukimaliza shule tulikuwa tunafanya kwa ofisi fulani hapo hivyo za naweza sema tulikuwa tunafanya kazi hapo ama tulikuwa ni kama ile tu mna visit kuangalia, mnajua mambo ya huko.
Mm. Mm.
So jamaa fulani akatutaga akatuambia ni aje, unajua hapa kuna kuanga na youth fund. Mi sikuwa najua, ndio tu tumemaliza shule, ehe, tunafaa kufanya nini?
Mm.
So boy fulani akaunganisha wasee, tukatafuta tukatengeneza kachama kapoa, ilikuwa inahitaji hadi muiregister na nini.
Mm.
But do you think venye nimekaa hapa hivi, do you think nilipata hiyo do ama tulipata hiyo do? Eh?
Wow, unataka kusema hiyo do ilipotea hivyo?
Si ndio maana hata nikiona jamaa wanapanga line nasema hawa ni wageni mjini.
Ni kazi ya bure, ah. Kazi ya bure. Ndio nilikuwa nasema mimi I'm not in support of that.
Ndio tu ndio
Ndio uone Ruto ameamka akasema kitu kama hiyo.
lazima kuna kakitu hapo hivyo hataki kutuambia eh.
Kuna tu kitu huyo jamaa anapata. Mm.
So huyu jamaa manze anafana tu tunafaa tunatengeneza mambo manze yani.
Manze.
Si politicians pekee. Yaani tunafaa kwenda kuanzia
Yaani infrastructure zetu, yani zinafaa zina work. Zinafaa zina work.
kuna tu, venye umeongelelea politics, kuna leo nikipitia Instagram, kuna boy anaitangwa Kafuri hapo, Kafuri FX.
Mm. Mm. Mm.
Tukimalizia hii story ya nini ya huu Kamau, acha tuimalizie kwanza.
Kamau, Kamau.
So huu Kang'ethe, sorry, si Kamau.
Kang'ethe. Eh,
Manze, I hope family yake wataunganishwa na familia yake tena.
suna maze.
Because kuona watu hiyo wanalia manze na ujui kesi itaisha lini. Na hata anaweza na hata anaweza kosa kushinda.
Oh, kwa hivyo ni iko kotini.
Unaona hata iliingia 2024. But anaweza kosa hata kushinda, but hii yenye venye hopefully manze ashinde apatane na familia yake.
But hopefully manze ashinde.
Alafu gava manze, si tuunde hii kitu manze, tupate wase wenye wanakam, tunaweza kaa huku hivi na tu build country yetu because Kenya iko very capable.
Vizuri.
Ni mara ngapi unasikianga wa Kenya wakisifiwa venye ni wa diligent, venye wanachapanga kazi wakienda mayolo.
Very. Eh.
So ndo inanipeni sana, ndio maana nilikuwa naongelea huyu Kafuri.
Mm.
Kafuri ni kijana mdogo sana, lakini anakuanga pale kwa forex, ndo vijana wa forex.
Mm.
Ni ka video kafupi sana, acha tu ni tu watch.
Mm.
So ni video tu anapeana, tutaiweka hapa hivi muendelee kuwatch, bila tutaitoa sound muiangalie.
Mm.
So na Kafuri hapo hivyo msee I think mtu alimDM akamuuliza 50 bob bro, 50 bro. Kafuri akareply kuja uwape 500. Hii siasa ya handouts ndio hatutaki bro. Huyu jamaa akamshow hivyo.
Mm.
Kafuri akasema wewe peana handings. I think alikuwa anajaribu kukuwa mfani hapo. But ni nini tunaendeleza manze?
Chwani.
Ni nini tunaendeleza? Wachana hata na chwani ama nini.
Huyo jamaa atakuwa politician.
Anataka kuvaa 2027, sijui anataka kukua nini. But it doesn't matter kama hii ndiyo akili yako nayo.
Huyo ni jam, yani sijui nani wamemfunza hivyo.
Naanza kubelieve Kenya watu wanasemanga kuhusu watu wa forex. I think wanapata hii pesa rahisi, wanaona the only place ya kuni juu nilisikia pia nani akisema nataka kukuwa MP 2027 Starehe.
Nani?
Huyu jamaa huongea sana huyu. Kenyan Prince. I think venye watu wengine husema wanaibiana, ni ukweli.
Ah.
Kuna watu wameibiwa na hao watu wa forex. So wanaona the only, yani tumefunzwa hii tabia, the only way tunaona tunaweza clean pesa yetu ni kuingia kwa politics.
Mm. Kuingia kwa gava.
Na unaona tunaumizana manze, tunaumiza wase wa kuku hivi chini.
Mm. Sana.
Sasa huu ni Gen Z, huu Kafuri.
Mm.
Na ameshaanza hizo politics za handouts za 50 bob.
Already ashaanza kupeana do.
Umeona akisema kitu hapo?
Hakuna kitu anasema. Huo jamaa tu mweke hivi, atumweke. Aya, kaa hapa,
Tuambie, tupee manifesto yako.
tuambie nini unataka kufanya.
Eh,
Developments gani unaona utafanya na nini?
na ni kijana mdogo kabisa manze. Tunaendeleza nini manze kama as a country? Si sasa tunafuata ile nini, the same same system yenye wazazi wetu wamekuwa wakifuata.
Mm.
Juu uko na pesa kiasi unaenda unapea mavijana chwani au simami hata kwa moti uambie kenye unataka kuambia, as long as umewapea 50 bob, hiyo ni enough. Naweza taka kusikia, unaona the fact that ajapost kenye aliwaambia, amepost akiwapea do, inamaanisha hapo already kuna shida.
Eh, hakuna kitu hakuna kitu alisema.
Hakuna ni kitu ya ufedule ni kitu ya ufedule sana.
Na hata kama alisema.
Niliona wakivamiwa na Flaqo wakaanza kumunfollow, sijui kumtukana, but si tunaambiana ukweli manze, hiyo 50 bob huo jamaa unadhani in the next one hour alikuwa nayo?
Mm. Eh, hakuwa nayo.
Hakuna mtoto alikuwa hata na shilingi yake, ilikuwa ishaishia.
Yaani hata hiyo masaa tu hivi. Jamaa alikuwa na watu hii sasa imelipa ule madha.
Mm, eh.
Imelipa hoteli fulani. Hiyo hakuna kwenye hiyo pesa inaenda.
Na unaona tu sasa ukianza kuona, ah, huyu ni kijana na anafanya hivi, basi tuko on the right direction.
Mm.
Unajua kuna country yetu kuna wasee wajasoma poa, because tu ya hii shida yenye tunaongelelea, but the moment tunaonyesha tunaweza enda tukae chini tusikizane, tuambie hivi na hivi ndo tunaweza fanya country yetu ikuwe better.
Mm.
Unaona jamaa pia wataanza kuchange mentality yao, au jamaa wenye tunaweza sema kwa illiterate. Unaona the next politician akikuja, the next, the next afanye hivyo, wataanza kuona sasa hii si mambo na do au si kwani wanatuambia nini, hebu tuwasikize.
Mm. Mm. Eh.
But tumerudi tena kwa hii, mi namuita Kafuri Machwani, Kafuri Machwani manze, manage ni hii ni mambo gani manze tunaendeleza?
Kaburi Manich. Hiyo ni ufala juu kitambo ungeipata vitu, ungeisikia vitu kama hizi, kama ile time ya kina Jaramogi.
Mm,
Kama Jaramogi alikuwa wale ma Kingsmen, akasema mi sana nataka kuingia politics.
mm, mm,
Huyo jamaa si ati alienda akachukua do, akatafuta do, akakuja akaanza kusema mi nataka kuwa politician mazee.
mm, mm,
Alienda akakaa akastrategize, akakuja akaenda akaita meeting kwa kijiji, akaita watu wakuje, na watu wakakaa wakamsikiza, akamwambia ni aje, mi nataka kuingia kwa gava, nataka kuwa politician, mtani support?
mm, mm, eh, mm, mm, eh, na wakamsikiza wakakachi.
Na jamaa akasema unaingia? Wakamsikiza kabisa na akasema wewe ndo leader wetu.
Mm,
Na that I guess that year alikuwa elected in as the member of parliament hiyo time of hiyo area yao.
mm, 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 yeah.
Na juu watu waliona hapa jamaa naye anaweza katupe kitu.
Ni ukweli, unajua hata mimi I think baba alilearn politics nyingi kutoka kwa buda yake.
Mm. Na from his dad eh.
Because hata mimi kuna time fulani baba alikujanga area yenye tulikuwa, mi sikuona wazee akipewa do hiyo design.
Mm.
Watu wenye ukiona do imetoka ni from an MP, sijui kama hiyo ndio design ya kufund baba, but mi si believe baba alikuwa na anaamini hiyo mambo ya handout sana.
Yeah. Na sidhani hata watu wakisema alikuwa mstingy, jamaa hakuwa mstingy.
Mm.
Jamaa alikuwa tu anajua what is right and what is wrong.
Eh, tuangalie Sonko pia alikuja akaanza kuwa na mambo yake huko mbele, but mbona Sonko anakuanga popular hadi saa hii?
Mm.
Ni sababu achana na zile handouts zenye alikuwa anapeana, vitu zenye alikuwa unajua msee kukupea do unaweza sahau, lakini na hata vitu zenye yeye hudu hadi wa leo, hizo ndo vitu zenye zinafanyanga Sonko atokangi kwa akili yetu na eh, mbona politician wasifuate the same trend?
Mm. Ah. Vitu zenye alikuwa na do mpaka wa leo. Huyo jamaa ako na humanity like crazy. Ati wewe ukishaingia tu hapo sasa ni kukaa utulie sasa ukule.
Eh, Ati ndio sasa anze Kafuri anze kutuambia venye lazima arudishe do yake.
Ati.
Si tulikwambia utoe do yako. Si hatukukwambia utoe do yako.
Wewe.
Ati lazima turudishe zenye nilitoa.
Yani
Ati si mnaelewa, hatuelewi. Acha tu. Wala nakwambia itakuja time.
hivyo ndo wanasemaga.
Itakuja time, mi nawaambia for sure. Inaweza kuwa 10 years, 50 years to come. But everybody mwenye amechukua shilingi ya msee, mi naamini country yetu itakuja kukua better.
Very.
Every single coin yenye umechukua ya wananchi, trust me utarudisha. Hata tuna, yani mi naweza omba turudi kuanzia our founding fathers. Ni aje hii do ilipatikanaje na hivi na hivi.
Eh,
Imagine watu watalana.
yani wafuatilie. Yani unaona majuu wanafanyaga investigation zao. Yani hata ikuwe 100 years.
Yani watoto wako lazima watalipia, warudishe hiyo do.
Buda, buda lazima.
Mi siongelee ile kulipia ati nimekuachia Mungu, ati sijui oye.
Ah, we, ah, ah.
Hapana, lazima tutaaudit hizo nini zenyu na walai mtarudisha.
Yani mi hiyo nayo sikuachii Jehova. Hiyo nayo ukae ukijua.
Hii si mambo na Yesu. Bedho wameua watu wengi.
Wewe ukiingia hapo ulienda ukaambia Mungu mazee, naomba uniingize kwa hii seat. Au kuenda kumwambia hivyo? No, ulikuja kwa sisi wenyewe personally.
Ulikuja ukatuongelesha sisi. Sasa sisi tutadili na wewe ukidedi, kama utapatana na Saja mdeal na yeye.
Hiyo ni mambo yenu huko.
But tutakuwa tunaangalia kesi, Huyo alikula pesa ya hospitali.
Eh, mm,
Aha, around hii time watu wangapi walikufa?
eh,
Tunakucharge na murder na bado nakucharge na fraud. Yaani utalipia hawa wazee wote.
eh, lazima.
Uko umededi ama uko hujadedi?
Yaani ndo hii Kenya iko hivi. Hizo ndo vitu zinafaa zina take you into action.
Na ni kuanza kuachana na politics za chwani chwani, ruabe, punch, thao.
Mia, oh, ati
We the last time ulishika thao, ulikaa nayo siku ngapi? Acha tukue honest.
wacha tao sijui nili kama punch nilikaa nayo sijui siku 2.
Na hata hiyo umeenda
Juu inapata mahitaji, yani unapata punch hivi kuna nani ni mgonjwa pale, unatuma hizo tatu, unabaki na roabe, unasema hey, sasa hii roabe ndafanyia haya, buy hapa food, si mia imeisha.
Watu wako shule, watu wako na familia, mtu mwenye unaenda shopping. Wewe unajua.
Wa aha,
Wewe unajua pale bila thao tatu, thao tatu kwenda chini, kwenda juu, utatoka na kitu ya maana.
ah, au hata thao tatu ni nini shuali?
Na hata thao tatu unatoka na nini? Yaani sasa ndio
Yaani we lazima ukuwe na shopping ukiendea ukiwa na familia, kuwa na thao 8 kupanda.
manze.
Yaani ndo ubai mafuta, ndo ubai unga, ndo ubai maze.
Na unaona hawa watu wanapewa chwani. Hiyo chwani unadhani huyu mtu atapeleka wapi? Si nikutei hapo hivyo. Na amekusahau na
Eh, aende achape chwada huko zimuangushe chini.
Yaani tunafunza hizi generations zimepita. Hii ndio form kuongea na nyinyi. Wase wataanza kutoka kwa bukla wanakuja wanasikiza. Wase watatoka kwa changa waseme juu si wase wenye wako kwa changa si ati wanafurahingi kukua hapo hivyo.
Maze, ukweli. Eh.
Wakisikia kuna huyu msee mwenye ako ready, si ndio design Ruto alishinda.
Eh.
Alipromise majamaa ni aje naye maisha yenu itabadilika.
Yaani nyinyi kwani naacha mama mboga? Nyinyi network hii soko.
Na walisikiza.
Nyinyi na wakasikiza kabisa wakajua tutakuwa tuna browse tukiuza.
Imagine. Manze.
Ah, this is good.
Na alafu kijana mdogo unaona anakuja kupeana chwani.
Chwani.
Kafuri unaturudisha nyuma.
Chorea hizo form. We ni mto. We ni Gen Z. Hizo form ni za wazee.
Manze.
Wache hizo mazee.
Tuache hizo manze. Tuki move on.
Mm,
Sijui kama director wangu ananipea time, but tukimalizia malizia, kuna madam fulani hapo hivyo nilipatana naye, ilikuwa story sad kidogo.
mm, mm, mhm.
Acha tuiwatch kidogo.
Hizi vitu ndio ni vitu za aibu. Mimi nilidanganywa na msichana mwingine, akaniambia kuja nikuonyeshe venye utafanya upate bwana. Akaniambia mimi nafanyanga huo, naona hata sitokangi kwa nyumba, nakula na kunywa nalipa rent. Akaniambia sasa kuja nikuonyeshe venye utafanya. Akaenda akanionyesha venye tunaingia internet. Akaniambia sasa utapata mtu wa kukusaidia, utapata mwanaume wa kukusaidia. Sasa kuingia mimi sikuwa najua kama huyu ni mwizi. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa. Akaniuliza niko na watoto wangapi? Nikamwambia niko na watoto wangu wanne na wadada yangu watatu. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa, bora kama utatii sheria zangu ama utakuwa ukinisikiza mimi kama bwana yako. Nikamwambia ni sawa. Bila mimi sasa tukaendelea. Akaniambia sasa wewe Utafanya hivi, utanitumia video zako ni
So hiyo ni video ya kwanza.
Mm.
Huu madam apparently ni kama aliingishwa kwa hizi site za kuuza nudity na nini, ama alipatana tu na msee akamwambia ni aje, ukibanja na huyu, ukimuuzia nudes zako naye anafika bei.
Mm. Mm. Mm.
So ndio inatuleta hapo hivyo mahali. Unaona huyu ni madam anatoshanaje manze, na lazima anataka kufeed watoto wake manze.
Watoto wanne. Wow.
So atafanya nini? So acha tuendelee na hiyo video next.
Huyo wadada yangu na wangu walikuwa form 2. Sasa walikuwa wanahitaji fee. Nikasema sasa tu nitajaribu, nitafanya hizo video nimtumie. Nikatengeneza hizo video, akanitumia 20,000. Sasa hii 20,000 ikawa kama pigo kwangu. Alikuwa tu ananiambia hivi, we, hebu niwekee 2,000 hapo, usiponiwekea nitakuanika sasa. Mimi sikuwa najua kama huyu mtu ako serious na mimi. Juu aliniambia siko Kenya, si ati nilikuwa namjua, lakini alinitumia pesa. Sasa venye alikuwa ananisumbua na simu, mimi simu yangu hata nikaona sasa juu ni kama nilifanya makosa kumkubali awe kama rafiki yangu ama bwana yangu, juu hata kama alinipea ile wakati 20,000 amenitisa yote tena, na akiniambia nitumie 1,000, nitumie 2,000, nitumie 500, niwekee credit, mpaka mimi mwenyewe nashindwa. Sasa sababu najua niliwakosea nyinyi wa Kenya, tafadhali naomba msamehe tafadhali.
Okay, before tukuje kwa hii video ya mwisho yenye ana apologize.
Mm.
Wewe ukiona hii story ya huyu madam manze, juu ni madam anakaa in his 40s maybe, but inabidi afanye kenye alifanya venye anasema kwa hiyo video. Ndio juu ni kama analea watoto wa sister yake na yeye ndio akabrushiwa 20K. Watu wengine waonanga utu ama rada. Huyu msee after kumtumia 20K anaanza kumblackmail na inamaanisha amemnyang'anya hii 20K, anaendelea bado kumnini kusolicit zingine manze.
Sasa na blackmail na bado zingine. Wow. Yaani venye nimesikia akiongea akisema alinitumia 20K alafu tena anasema ni kumuitisha ati asipo anianike.
Akaanza
Nimefeel hiyo pain kwa hiyo kwa voice yake manze. Juu si experience poa manze.
Sio kitu fiti manze, na unaona, na alafu watoi wa
Unajua ni single mother, alafu hakuna, yani ana help ingine.
I think hapa sasa ndio tunafaa kusupport ile kitu ya bullying na nini. Ile bill yenye ilikuwa inafaa kupitishwa kama ina protect watu kama hao. I think it's time tuanze kuikubali basi kama ukweli na protect watu kama hao, because hiyo ni so wrong. But acha kwanza tumalizie hiyo video and then
Yeah.
Sababu najua niliwakosea nyinyi wa Kenya, tafadhali naomba msamehe tafadhali.
Na ningependa hii apology ifikie watu wengi kwa sababu mama ameamua kuapologize, ndio ifikie Mosiria, Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira.
okay, acha tusimalizie, but kenye mimi nataka kusema ni mi kwanza nataka kuongea na huyu madam. Namwambia ni aje. Hakuna kitu inaitwa Kenyans. Hii do ukitafuta Kenyans walikuwa hawakuwa.
Ah, cool.
Wewe ulipata the only thing, the only way ulipata ya kutengeneza do ndio ulienda nayo, because hao hiyo ndo kitu sasa nilikuwa nataka tuongelee kabisa.
Yeah, sasa ana apologize kwa nini?
Hawa watu wanaitwa Kenyans ni kina nani?
Eh,
Do you know hii site ya the porn industry ama the kuuza adult films majuu ni kazi very lucrative na ni kazi inaleta do mbaya sana.
nya. Mm. Sana.
Haimaanishi ati ni job poa ama ni job msee anaweza taka kufanya, but ukiona madam kama huyu imefika to that point, trust me, hakuna kitu yenye hajajaribu.
Mm. Yaani amefanya everything manze.
I am sure amefua, amefanya nini.
Amejaribu biashara, imekataa. Yaani hakuna kitu huyo madam hajafanya. Yaani namuelewa juu yaani mimi najua kukua single, kulelewa na single parent.
Parent jo.
Najua venye ina feel kama hakuna mtu mwingine beside her anamsaidia ama nini.
Haezi pigia anybody.
Hakuna.
Eh,
Yaani hata apige simu moja. Ambia hata hatuna.
unajua niliona wase wanasema ati hii apology haifai kuwa ya Kenyans, inafaa kukuwa ya watoto wake.
Hai.
Watoto wa gani hao? Unajua wase wanaongeanga tu manze. Mi unajua nasikianga wase online wanapiga wase mawe. Sijui kama wase wamelala njaa kweli mse.
Yaani ukiexperience hii kitu ndo utajua yani huyo madam hafai hata kukuwa na any form.
Hmm? Eh, ya apology yani hata mimi na walai kama umekuwa njaa, you know. Yani kama umekaa njaa kabisa.
Manze. Na uko na madhako hapo. Yaani mnaangaliana hivi.
Kuna time fulani mimi nimelelewa na shosh, nitarudianga nikisema hivyo, my grandparents.
Nashangaa. Mm. Mm.
Nilikuwanga nafukuziwa home fee. Oh, unajua nilikuwa nakata second term yote siko shule.
Mm.
Haujui the pain ya kusikia mi nilikuwa naamka na tunaongea hiyo kitu asubuhi tukiamka.
Mm.
Nilikuwa nasikia my shosh analia because tulikuwa naishi kwa ka single room ile imefunikwa ka drama festival. So niko kwa kiti hapo manze nasikia huu yeye anadhani nimedoze. Nasikia huyu madam analia anaomba, anashangaa ni aje mtoi wake manze, juu mimi nilikuwa kama mtoi wake. Ni aje mtoi wake ako home hii time yote.
Na wengine wako chuo manze.
Unajua hiyo ni guilt inamfanya hivyo manze.
Ah,
Mi shosho yangu hata kwa burial ya my grandfather hakulia, kwa burial ya mama yake mzazi hakulia. But kusikia mtu kama huyo analia inamaanisha huu ni mtu mwenye amefika mwisho na anafeel ni aje sisaidii huyu mtu wako hapa hivi. Niambie ndio huyu madam akuje akubali kutoa nguo afanye kitu kama hiyo. Trust me, hakuna kitu wako amejaribu.
hiyo kitu inanipain sana manze.
Hata mi inanipain na
Yaani ningekuwa na uwezo, yaani ningekuwa tu na voice yenye watu wanaweza sikiza. Yaani ningekuwa nime trumpet huku kila mahali.
Watu kama hao hivi ndo I think sisi kwa sisi sasa tunafaa kuwakamia through because mimi, lakini issue yangu kubwa ilikuwa ni mambo na apology.
Manze.
Mi nilikuwa na wonder una apologize ya kina nani?
Ya, nani hata ako na shughuli yako wewe?
Hakuna watu wanaitwa Kenyans kwa hii dunia manze, hata tukisema nini, kila msee manze anakuanga solo, ama ni aje manze?
Ulikuja solo, hivyo hivyo utaenda solo. So mambo ya kufeel watu wanakutegemea, oh, we
Eh manze. Eh, hakuna msee mwenye una owe anything to be honest.
hakuna,
Tunajua tunaendeleza nini sasa kama nchi.
hakuna maze.
Kuna conversations kadhaa nilikuwa nataka to have, but I think tunafaa kufungia hapa because
Mm, mm.
story ya huyu madam iko na impact. So kama utapatana na video madam mahali maybe wasee wanataka kumkamia through, rusha kenye utarusha.
Manze.
Na mi naweza ambia hata watoi wa huyu madam wasiwahi regret kusema huu ni mama yetu, huu naye ni mama yenyu, na ndiye aende hiyo extent ni juu yenyu manze.
Please, please. Manze, ni juu yenyu. Yaani hiyo fee yenye mlikuwa mnadaiwa, hiyo ndo alikuwa anataka kulipa manze.
Hakuna mambo na apology ama nini ati sijui nini.
Ukiimagine analipia hadi watoi wa sister yake fee
Inamaanisha ni madam poa sana.
sana. Jamaa bagui, yaani anasema hawa hawa wasome wote.
Si wase wengi wanaweza fanya hivyo. Eh manze.
Manze,
So in any Kenyan mwenye ana feel ako na right ya kutroll huyu madam.
wewe ni mjinga.
Na pia yuko exposed, acha niseme hivyo. Hii ni biz watu, hii kuna watu wanafanyanga hii shughuli kama nilikuwa nasikia kuna interview fulani sijui ni ya Johnny Sins, mnajua Johnny Sins hapo, msijifanye. Alikuwa anasema yeye hii ndio kazi yake na yeye huacheat.
Eh, hiyo ni shughuli yake. I'm very loyal.
So, na unasikia anasema yeye huacheat.
Mm.
Inamaanisha yeye anaichukulia hii kama kazi.
Yeye anaingia kama kazi hapo, feelings anaweka kando.
Mimi nikishamalizana na huyu mtu mi naenda zangu, nimetoka job.
Eh, polite.
Anavaa mbwenye yake poa na manze.
Si mimi naenda home.
So kando na kukuwa exposed, kando na hujakuwa exposed, sidhani umelala njaa vizuri.
Mm. Eh, yani hapa sasa nimefika mwisho.
Ile unasema hapana. Manze.
Yaani hapo tunasema hapo umefungiwa keja miezi 4 ama 5, hamna food. Watu ndio wao wanakuangalia wajaenda shule. We,
Ni kitu inaweza kuangusha chini manze.
unaweza chizi.
Na udedi na juu ya hata kama something to BP.
Manze, kwanza madhe ni mstrong
So mi manze, mimi hati yangu inago kwa huyo madam manze.
sana.
Pole sana madhe, umehave kupitia hiyo. Na huo jamaa mwenye alikuwa anamfanyia hivyo, Siku hizi sipendi kusema naachia mtu Mungu.
Yani mi
I wish tutakujua tu na tutadeal na wewe venye inafaa.
ukweli. Juu sasa ukipatia Mungu hiyo kazi, hapo sasa unamkosea.
Haezi. Hii ni kazi juu yeye alideal na yeye kama binadamu. Wacha tu deal na yeye.
Eh,
Yaani I hope tunaweza pata huyu jamaa manze. Na kama scammers kuna limit.
kuna limit mazee, enda wale watu wako mukuchu mazee.
Kuna limit. Kuna limit manze. Kuna vitu zingine usidu manze.
Hey. Yaani una sacrifice tu 20K. Unasema acha nimtumie, hii itarudi ikiwa mo.
Hii itarudi.
Ai, siwezi kutumia. Wewe rusha kwenye utarusha hiyo video.
So I'm very sorry manze kwa this mama na watoto wake manze. I hope hawatawahi kuja kupatana na hiyo video. Juu hata mi personally sijaiona na siwezi taka kuiona.
Siwezi.
Huyu ni madam mwenye alikuwa hustle zake tu, yeye alikuwa anajaribu tu kuput food kwa table manze.
On the table mazee.
So ni story very emotional, acha tuifungie hapo.
Mm.
But tunasema shukran sana kama umefika until kwa hii minute kwa hii video.
Yep.
We do not take it for granted. Ama ni aje go?
Ndo kabisa.
Manze, asanteni sana kwa support yenu, subscribe hapo hivyo. Usisahau kulike na kushare manze.
Manze.
Shukran sana. Tupatane the next episode, tuendelee kuroroa pamoja.
Adios.
Adios.
Yeah, this not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando Joburg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mi na we so turoroe kabisa. Roroa.